16, 17, 18, 19, 20,
Uh-huh. Yes. Twende. Eh. Tunamaliza.
21.
Iko hivi. Ngapi hiyo?
21 baba.
Sawa. Asante kwa kupokea zawadi ndogo nilionayo kwa sasa, utanisamehe. Niko vibaya. Lakini katika hizo pesa kuna pesa moja, kuna namba zangu za simu. Hizo namba za simu utachukua, kama utapenda utanitafuta ili tukutane kwa ajili ya kufanya ngono na kuhitaji kwa ajili ya matumizi hayo tu, siwezi kukudanganya kwa kitu kingine.
Stella, nina taarifa kutoka kwa mumeo. Ameniamuru kwamba iwe mwanzo na mwisho wa wewe kukanyaga hapa nyumbani kwangu, kwa sababu anajua dhahiri kwamba wewe ukija hapa lazima nitakuuza tu kwa wanaume. Sasa basi, amenisitisha mimi kufanya hivyo kwa sababu ana uhakika wa yeye kuipata ile pesa. Lakini sasa cha kushangaza, huyo mtu ambaye anamtegemea ampe hizo pesa ni Mshua.
Aisha, unasemaje?
Ndio kama ulivyosikia. Kwa hiyo sasa hapa nimevurugwa. Nina maswali mawili tu naomba nikuulize. Unafahamu kwamba mumeo na Mshua ni marafiki wa muda mrefu? Na unaweza kuniambia ni nani aliyemhakikishia mumeo kwamba wewe umetembea na Mshua?
Daisha, mimi nikwambie ukweli, sijui chochote dadangu. Yaani hapa wewe ndo unaiamsha akili yangu. Yaani kikweli umenivuruga vibaya mno. Na kama kweli mimi ningekuwa najua Mshua ni rafiki yake na mume wangu, wala nisingeweza kufanya hivyo. Kwenye hili swala la mimi kutembea na Mshua, mume wangu mpaka inafikia analijua. Hapa mpangaji mpya atakuwa anahusika.
Wewe ulisema utamcontrol kwa kila kitu. Kwa hiyo unaamini kwa 100% kwamba yeye atakuwa anahusika tena kwenye hili?
Ndiyo, yaani ni yeye kabisa Daisha. Na kwa sasa ninajua kabisa anajua mimi na yeye tunashare mume, na kwa sasa yeye ni hasimu wangu mimi, ndio maana anaamua kunifanyia hivi.
Kwa hiyo ndo atakuwa akamwambia mumeo kwamba wewe umedili na Mshua.
100%, hakuna mtu mwingine.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Nipo njiani nakuja, nafika hapo muda sio mrefu.
Wewe Ngongoti wewe. Samahani mara moja na shida na wewe. Njoo tuyazungumze.
Ah, nipe muda kidogo nakutafuta.
Nimekusimamisha hapa Ngongoti, nataka kujua kitu gani ambacho kinakufanya wewe unajivunia, unatamba mbele za watu, unawaambia oh, mimi nataka kuolewa na Mshua. Ni kitu gani hasa?
Okay, labda nikujuze kama ulikuwa hujui. Kinachofanya mimi nitambe, kinachofanya mimi nijisikie hapa mtaani na kinachofanya mimi nijione bora hapa mtaani ni kwa sababu mimi hapa ni Mrs. Mshua.
Ha? Bipu nikupigie. Ha? Eti oh, mi sababu ni Mrs. Mshua, Mrs. Mshua ya nyoko. Kwa kipi ulichonacho hasa mpaka unajiita Mrs. Mshua? Hivi ulivyovaa au baada ya kumeshavua? Muangalie kwanza, hata ufananii kuwa Mrs. Mshua. Vaa hujui, unavaa miparachuti haueleweki. Hivyo vitako vyenyewe vidogo vidogo kama chunga ya kiangazi. Hebu ngoja kwanza nikuulize, hicho ni kipini kilichokuwepo puani kwako au ni lingi la baskeli? Na hizo nywele haueleweki, umenyoa kama mwanafunzi wa darasa la saba, mwanafunzi wa sekondari. Anyway, nisijimalize sana. Kilichokufanya nikusimamishe hapa Ngongoti, mimi nataka mguu wako mguu wangu, twende kwa Mshua nikajue kama kweli atakuoa wewe au anakupenda wewe au ananipenda mimi. Hilo ndilo lengo kuu lililonifanya nikusimamishe.
Hivi we ni timamu kweli kabisa? Sasa we kama ulikuwa unajua kama mimi Mshua anipendi, kitu gani kimekunyomvua nyomvua mpaka ukanisimamisha hapa kunambia ho tuongozane twende kwa Mshua ili tuweze kujua Mshua kati yangu mimi na wewe anampenda nani? Na kingine labda nikwambie, hivi unavyoniona Mshua watu kadata. Haya ya manguo yangu makubwa nayo yaona hivi hivi, unaita sijui parachuti, na ndio kanipenda hivi hivi na haya manguo yangu makubwa. Na kingine nikwambie ambacho ulikuwa hujui, wanawake sijui tuna nini, yaani tunajisaulisha, yaani tunajivika kitu cha kwamba ukivaa nguo inayokubana na kuonyesha maumbo yako jinsi yalivyo ndo kupendwa na ndo kujiona bora. Kumbe hata sisi tunaovaa nguo za kujistiri tunaheshimika tena kuliko hata nyie mnaoonyesha maumbo yenu, kwa sababu kila mwanaume akisha kuona umbo lako anakuwa hana matamanio tena na wewe.
Ila mimi niliyevaa hivi, mwanaume atatamani kunijua kiundani niko vipi, kwa sababu hajaona maumbile yangu yako vipi.
Hayo mimi hayanihusu. Wewe twende tu kwa Mshua tukajue. Twende dada ukajizalilisha kabla haujazalilika mwenyewe. Mimi najua Mshua wewe hakupendi. Twende.
Basi kama vipi, tangulia twende.
Natangulia, ila jua kabisa Mshua hakupendi, unaenda kujizalilisha bure.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya.
Moja ya vitu ambavyo navyopenda kutoka kwako nikikutana na wewe katika kufanya tendo huwa unanichangamsha sana, yaani unanifanya nisichoke kwa haraka. Sijui una kitu gani wewe, umefundwa nini?
Tuachane na hayo kwanza. Samahani, kuna kitu nilihitaji nikuulize tukiwa ndani. Nilikuwa naomba nikuulize kama hutojali.
Uliza tu.
Hivi unamfahamu Juma Jinga?
Nani?
Juma Jinga.
Juma Jinga ndo nani? Mbona hilo jina ni geni kwangu?
Okay basi, kama umfahamu sawa. Nipatie sasa pesa yangu mimi niweze kuondoka.
Kwambia hivi, twende kwa Mshua. Leo kitafahamika kama anakupenda wewe au ananipenda mimi.
Huyo mpangaji
Huyu hapa. Yaani Mshua, nataka leo utuambie ukweli kati ya mimi na huyu Ngongoti. Tunataka tujue unanipenda mimi au unampenda.
Sorry. Nafikiri ungeilinda heshima yako kwa sababu ashafika hawa na unaona makelele yao. Kwa hiyo ungeenda, alafu mimi nitakutumia. Ama tukutane kwa Aisha atakupa.
Mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya.
Nadhani uende tu.
Hey, dada umekopwa mara mbili mfululizo, dada unakopwa, hushtuki mtoto umepauka, we malaya mkubwa we, ilo mke wa mtu ovyo, kidangaji kubwa kubwa, hata akijielewi. Ehe, tuachane na hayo. Ngongoti, mwambie Mshua.
Kilichotuleta hapa, tumetoka huko mtaani, mguu mosi mguu pili. Lengo na dhumuni kuja hapa, tunataka kujua kati yangu mimi hapa na huyo hapa unampenda nani, na kati yetu sisi wote wawili yupi una malengo naye ya kumuoa. Hicho ndio kimetuleta hapa, tunataka tujue.
Yaani ujue mmenivunjia heshima. Niko na mtoto mzuri hapa, mnakuja kunipigia kelele na mnakuja kwa ajili ya kushindanisha vitu vidogo vidogo kama hivyo. Hivi mmejisahau kwamba mimi hapa na wahudumiani nyinyi wote wawili? Mmesahau kama maisha yenu nyinyi yanaendeshwa na mimi? Wewe umepangiwa chumba na wewe kuna maisha yako mengine ambayo unayo unayajua, ni siri yako, sitaki kusema mbele ya huyu. Kila kitu kwenye maisha yenu nyie yanaendeshwa na mimi. Inakuwaje mnatoka huko na ujasiri afu mnakuja hapa kutaka kunijazia watu? Mna utimamu kweli? Mshua toka lini akapigiwa kelele na watu? Sikieni, niwaambieni ukweli kuhusu swali lako wewe kwamba nani nampenda na nani na malengo naye ya kumuoa. Mbona mimi kichwani kwangu yule alipo? Yes, sijawahi kupenda na sitawahi kupenda na sina malengo na mwanamke yoyote katika maisha yangu. Mshua kazi yake ni kununua wanawake na kuwatumia, yani kufanya nao mapenzi. Hicho ndo kiburudisho changu kwenye maisha yangu mimi. Kama watu wanavyoburudika kwenye mambo mengine, kuna wengine wanaburudika katika ulevi, kuvuta bangi, kutumia mihadarati yoyote iwe, kutafuna mirungi, kufanyeje kufanyeje. Kila mtu ana starehe yake. Mimi starehe yangu ni hiyo, mahaba, mapenzi. Na hata nyinyi tumekutana baada ya kuanza kuwanunua, na mnafahamu kwamba mimi nawapata wanawake katika njia rahisi kupitia kipato changu, pesa. Na sasa hivi ndio mnataka kujifanya mna mahaba. Mimi nanunua wanawake na mnajua kabisa kwamba biashara yangu inasimamiwa na wakala wangu mkuu anaitwa Aisha Bonge. So kwenu nyinyi wala msijidanganye, hakuna wa kuolewa na mimi. Sasa inakuwaje mnakaa huko afu mnaanza kufikiria kwamba eti mimi niwe muoaji, nioe ili nikose utamu, nioe ili nikose kuburudika, nioe ili nikose kupata utofauti wenu? Nyinyi mmeumbwa mko wengi, mnatakiwa mtumiwe na watu kama mimi.
Hapo hapo Mshua, kwenye swala la kuoa, huyu Ngongoti huyu alikuwa anakimbiza watoto watu mitaani. Ho, mimi ndo Msezi Mshua, mimi naenda kuolewa, mimi Mshua nimemweka hapa, Mshua ananipenda. Kiko wapi shoga yangu?
Naona umesikia mwenyewe. Ndio uache kujishaua na kukimbiza watoto mabarabarani, kushikilia chepe kwanza kukimbiza wanafunzi ukome.
Kwanza mimi sioni haja ya kupigizana kelele na wewe. Kilichonileta hapa ni Mshua, nataka kujua moja. Acha tu lipite. Hivi wewe Mshua, nikuulize swali. Yaani wewe unavyowatumia wanawake, mrefu, mwembamba, mnene, mweusi, mweupe, mfupi. Hivi kwa mfano wewe unapata faida gani?
Faida ninayopata ni kubwa sana. Yaani kama ulishawahi kutambua faida ya mtu anayependa sana kula matunda, faida ya mla matunda ndo faida ambayo mimi naipata mimi katika kuwatumia wasichana tofauti tofauti. Nadhani jibu langu limekutosheleza. Sorry, naomba nifunge hapa kwa sababu pita huku, samahani kidogo.
Hey.
Naondoka zangu, lakini nisingependa hapa mpigizane sana kelele kwa sababu ni sehemu ya Mshua. Mna makwenu. Kingine, sidhani kama na muda ya kuchagua jinsi ya kuwatumia kwa sasa kwa sababu nimetoka kuburudishwa na yule binti. Ila Aisha Bonge akiniambia kwamba kati yenu kuna mwenye zamu yake basi ataruhusiwa. Lakini kwa sasa niwaache tafadhali. Msipigizane kelele sana kwa Mshua hapo, muondoke.
Mwangalie kazu lake. Zuzu, umeona shoga yangu? Ulikuwa unajidai limetushuka ngapi?
Imetushuka.
Tena unikome, nipumue unipumue shoga yangu.
Daisha, yaani katika siku nimechoka. Nimechoka mpaka nikachoka tena ni leo. Na ninaomba kwenye hili dadangu unisaidie tu na usinichoke kwa kweli.
Nini shida? Mbona sikuelewi? Umepatwa na nini?
Daisha, unauona huu mguu wangu? Nimetoka kwa Mshua.
Unasemaje wewe? Leo una matatizo ujue. Haya, ulienda kufanya nini?
Ah, Daisha,
Si useme umeenda kuchachuliwa. Uongo. Kuna Hamza karibu wewe. Kwa hiyo uliamua kwenda kupasha kiporo, umemmisi, si ndio? Sasa hapo wasiwasi wa nini? Kwa hapo ushapata pesa yako, hapo uko mshahara umejaa.
Hapo hapo kwenye pesa. Hapo ndo nilipokuwa napataka. Na ndo kilichonifanya nije hapa. Yaani huwezi kuamini, yametokea yale yale ya mwanzo. Mimi na yule bwana tumemaliza kufanya mambo yetu vizuri, tunachekelea kabisa. Anataka kutoa hela anipe. Mpangaji mpya huyu na binti mwingine mrefu hivi mweupe mweupe, wote wakafika pale. Mipango yote ikavurugika. Yaani mimi sijui na mkosi gani jamani. Au ndo kimavi? Mbona sielewi. Takuwa natumika tu kweli mimi, natumika tu kwa mkopo kweli jamani.
Tena hilo gundu la 5G. Uende ukaoge tu maji ya baharini. Tena umekutana na mpangaji mpya pale. Mkopo kama kawaida. Haya, na huyo msichana mwingine alikuja naye ni nani?
Alikuwa na kibinti fulani hivi ni chembamba chembamba, alafu kinanyoa ni cheupe, kirefu eh.
Mrefu. Mwembamba mrefu. Mpaka nakuonea huruma shoga yangu. Yaani umeanzisha ligi tena na huyo. Haki ya Mungu tena. Yaani ni bora ungekutana na yule mpangaji mpya peke yake. Umekutana na hiyo shida. Dada umeyatindinganya mambo. Yaani ule ndo mwenda wazimu, chizi, tahira. Hivi utaamini kwamba kaanzisha mahusiano juzi tu na Mshua, leo hii anadai kuolewa? Hivi ni mzima yule? Kwa hiyo kama umekutana na yule dada, basi umeanzisha ligi mpya. Sasa sijui utaichezaje.
Daisha, tuachane na huyo utamkonoga kwanza. Tudili na hili swala langu ambalo mimi limenileta hapa. Mshua mimi aliniambia nikutane naye hapa ili aweze kunipatia hela yangu. Lakini pia si unakumbuka mume wangu mimi amezuia nisije hapa. Sasa nilikuwa naombaje ndugu yangu, wewe unipatie hiyo hela ambayo unamdai Mshua. Alafu yeye akija kuniletea utaichukua. Au wewe unaonaje?
Kumbe wewe chizi eh? Wewe si amekuahidi kwamba uje usubirie hapa. Basi msubirie, akimalizana nao wale vichaa wawili atakuja kuletea pesa yako. Si unaamini hilo? Wewe msubirie.
Samahani, msichana. Samahani, samahani sana. Habari yako?
Salama za kwako.
Ah, nashukuru Mungu. Unaitwa nani?
Naitwa Masha.
Oh, Masha, nice name.
Okay, welcome.
Naitwa Mshua.
Okay, nikusaidie nini?
Nisingependa kukupotezea muda na sitaki kujua chochote kuhusu maisha yako ya mahusiano. Pointi yangu ya msingi kwako ni kwamba nimevutiwa na wewe, nahitaji kukutumia katika kufanya mapenzi.
What? Kunitumia?
Yes.
Kunitumia? Kunitumiaje?
Kufanya mapenzi, kuseksi. Sihitaji chochote, sihitaji ndoa na wewe wala sihitaji kukutunza tu nikufugefuge nyumbani unaenda kulishalisha, sitaki. Mimi nataka tu burudani kutoka kwako. Hujanielewa?
Ah. Umesema unaitwa nani vile?
Mshua.
Mshua?
Yes.
Oh my God. Kwanza jiangalie. Unafanana na mimi? Unahisi ni type yangu? Wewe ni type yangu?
Masha, kwa maisha tulionayo sasa hivi usisubiri kumpata mwanaume wa type yako. Type haifanyi kitu chochote kwenye mapenzi. Hivi unajua tuko 2000 na ngapi? 25. Unaleta mambo ya type sasa hivi? Kubaliana na mimi, nataka tushare tu, tufanye tu mapenzi, tujiburudishe. Shida nini?
I said you are not my type. Wewe sio type yangu kabisa. Yaani ulikotoka kokote ujiona wanawake wengine umeniona mimi tu. Yaani ndio umeniona kwanza, yani ndio unataka kufanya mapenzi na mimi. Hey, excuse me.
Hey, msichana, samani, samani. Kwani shida iko wapi? Unajua mapenzi yameumbwa kwa ajili ya kuburudishana tu. Unipe nikupe, nikufurahishe unifurahishe, shida nini sasa?
Yaani kwa hiyo unahitaji tu kufanya mapenzi na mimi. Kunitumia tu, yani unitumie tu bila sababu yoyote na bila chochote. Unitumie tu. Jamani, samahani.
Wewe bibi, sorry. Mbona unakuwa unielewi? Nipe dakika 2 tu. Sitazidisha kitu chochote baada ya maongezi yangu. Ila naomba ushirikiano, japokuwa nakuona una chuki. Nahitaji kukupa zawadi.
Zawadi gani hiyo?
Nikubalie, upo tayari kupewa zawadi?
Okay, fine. Unanipotezea muda wangu. Umeshasema dakika 2. I'm waiting for you.
Sawa. Nahitaji uwe unahesabu wakati nakupa hiyo zawadi.
Okay, sawa.
Huyo mpangaji ana vituko, ni mpangaji.
Hesabu kwa sauti.
1.
Aha.
2.
Twende.
3.
Aha.
4.
Twende.
5.
Aha.
6.
Hii ndo mnasema my type.
7.
Hii ndo my type.
8.
My type sio muonekano wa mtu.
9, 10.
Muonekano wa mtu wa nini?
11, 12, 13.
Haya ni maisha ambayo yanahitaji hivi vitu. Hesabu kwa sauti.
14. 15.
Ukisikia my type ndo hii.
16.
Aha.
17.
Yes.
18.
Twende.
19. 20.
Tunamaliza.
21.
Iko hivi. Ngapi hiyo?
21 baba.
Sawa. Asante kwa kupokea zawadi ndogo nilionayo kwa sasa, utanisamehe. Niko vibaya. Lakini katika hizo pesa kuna pesa moja, kuna namba zangu za simu. Hizo namba za simu utachukua, kama utapenda utanitafuta ili tukutane kwa ajili ya kufanya ngono. Na kuhitaji kwa ajili ya matumizi hayo tu, siwezi kukudanganya kwa kitu kingine. Kama hutopenda usinitafute. Na bahati nzuri mimi sina namba yako. Kama nitapata namba yako ni baada ya wewe kunipigia mimi tena kutoa namba katika pesa nilizokupa. Usipotaka usinitafute. Hiyo pesa nimekupa kwa sababu ya usumbufu na muda uliotumia kuzungumza na mimi hapa. Naitwa Mshua. Karibu tena.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, ni mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua. Nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye.